Uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo. Naitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Alidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume. Tarehe 19 muda wa saa 6 usiku nilisikia yowe. Baada ya kusikia yowe nikatoka, nikajaribu kufanya mawasiliano na watu wa maeneo ambayo yowe inatokea. Nikaambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa Alidi Kasi, mwenyekiti wa mara moja, kuna tukio ambalo si la kawaida. Basi baada ya kufika hapa kweli nikamkuta ndugu yetu Alidi Kasi huyu akiwa kwenye hii nyumba hapa ndani, yuko kitandani, damu inamtoka sana. Kuangalia ni sehemu yake ya uume imekatwa. Basi nikamwambia waliofika, ndugu zangu, yeye aliyefanya tukio ni nani? Wakadai kwamba hatujui, hata mke wake hajulikani mahala alipo. Nikamwambia basi cha kwanza kabisa cha kufanya, hili tukio linaonyesha au linatoka kwenye mazingira ambayo yenye kuleta tafsiri tofauti tofauti. Inawezekana labda hawa watu walitekwa kwa pamoja, mume akashambuliwa hapa, mwanamke akachukuliwa. Hebu tuendelee kupiga yowe, muendelee kumtafuta huyu mke wake. Cha msingi mimi ninachoshughulikia sasa hivi ni kutafuta namna ya kumpeleka huyu hospitalini. Ni kweli mume wake ulikatwa, ulikutwa umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa, amekatiwa kule ndani, uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo, tukatafuta usafiri, tukaagiza yule mwenye gari, bwana fanya hima, kuna mgonjwa hapa ambaye yuko kwenye hali ya kawaida. Basi na mwenye gari kusema kweli akawa na hali ya kujituma, akafika mapema, tukamchukua huyu mgonjwa tukampeleka hospitali ya mkoa Babati. Ndugu zangu, ili tukio kweli limetokea, na limetokea ukijaribu kuulizia kwenye marika yote, marika yaliyotutangulia na hata marika ya saizi ya kati, ni tukio ambalo kila mmoja anasema mimi sijawahi kulisikia. Si cha kawaida, si cha kawaida kabisa kiungo chako kutolewa na mke wako. Akina mama wale walikuwa wakidai kwamba tunawadhalilisha, tunawaonea. Uonevu tulio wafanyia wanaodai wao ni sawa na huu wanaotufanyia wao sasa hivi. Kwa ugomvi wa ndani hatukuwa tufahamu, ila baada ile tukio ndio watoto wakaanza kueleza kwamba baba na mama walikuwa hawaishi vizuri.
Mtuhumiwa kwa sasa amehifadhiwa kwenye kituo chetu cha polisi Katesh, na ambaye ni kituo cha polisi ambaye kwa sasa yeye kwanza kimsingi yeye alikuwa ni mgonjwa. Hali yake jinsi ilivyofika mpaka amefikia yale maamuzi, hatukujua yale maamuzi ameyatolea wapi, lakini kwa sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, anaendelea kupelelezwa kwa ajili ya tukio aliyoifanya. Ni mke wake kabisa wa ndoa, na ana watoto naye amezaa watoto wa kike wako watoto kwa ujumla wako 7. Na kwa hata kadiri tulivyofika kwenye mazingira haya tunapoendelea kuulizia, ilionekana mgogoro ulikuwepo tangu mwanzo. Mama huyu alishawahi kwanza kuchukua hatua ya kumtega huyu mzee kwa njia ya sumu, lakini pia sumu ya, yani kwa sumu ya panya. Pia ilishafika na mahali amemtuma mtoto wake akaenda akanunua kisu ambacho kwa sasa ndio imemjeruhi huyo baba, na akaificha hiyo kisu kwa muda. Kumbe na yeye alikuwa anataka atekeleze maazimio yake. Ndio maana mpaka siku hiyo ya tarehe 18 kuamkia tarehe 19 akafanya haya maamuzi ambayo yamepelekea sasa mzee wetu huyu hana sehemu ya mwili wake.
Lini Josephat Kasi. Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani. Alipokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tumefika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulipofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza baba nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikamwambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika.
Sasa tukaambia hey, ilikuwa kuwaje? Anasema kwamba nilivyojikuta kwanza alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukaambia sasa inakuwaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi sisi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuwaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Basi tukaendelea tukampigia baba mdogo simu.